Che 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 che. Mvua ya mawe hii.
Mvua ya mawe hii.
Ulikuwa ukisikia mama outro, intro, bridge za hatari.
Chila.
Chillah anaishi humo, ndo amekuwa maisha yake, na vijana pia umewasukuma kufanya hivi. Siku hizi naona wanatema cheche kweli kweli yani. Yaani ngoma kabla ijaanza ama kumalizika, basi kuna vineno fulani vya kukera lazima viwekwe, vya kujinasibu kwamba wewe ni mtu wa aina gani.
Udambuda.
Yeah.
Mtu wa kufahamu.
Na hii mara nyingi huwa inafanywa baada ya kuonekana ngoma ni kali au hit song.
Ngoma ni kali.
Sio goma goma lako tu vipi bana?
Ay, ay, ay.
Kula lazima kwanza tuipimie ngoma.
Inaanzaza
Ngoma yenyewe then tunafanya manuva hapo ndani.
Yaani kabla hajafika kwa wasikilizaji.
Unaipima mwenyewe huko huko,
Unaipimia huko huko.
Hit song
Okay.
kali sio kali.
inajulikana studio tu.
Oh yeah.
Watu wabaya wakitia sikio naomba hiyo
Hii ni yenyewe.
Hii hit song eh.
Kuna kitu nakiona kwa Chillah, ngoja nikizungumze na yeye akiwepo.
chuma.
Mhm.
Unajua kuna aina nyingi za uimbaji, lakini BonhoFleva pia ina waimbaji waliomfuata Q Chillah.
Okay. Mhm.
Unajua ile eneo la kuzingatia sana Abubakar hili. Watu wanaimba lakini kuna hao waimbaji waliomfuata Q Chillah. Na hata hivi sasa unawaona watu kama kina Marioo, ushaelewa, kina Jay Melody ni wanafanya hiyo.
Mm.
Chillah alikuwa ni kama mwanzo kule kabisa alitengeneza baibuda baibuda fulani hivi akazifanya nini zikaingia, maisha yakaendelea kama kawaida.
Inaitwa Basmat.
Inaitwa Basma.
Kule kwetu Saudi Arabia, Saudi Arabia au Yemen,
Aha.
ukiwasikiliza wale kina mama ambao wanaimba, alafu watu wazima wamekaa chini kimwinyi, ile tunaita basmat, au dunga dunga.
Kimwinyi kuna pigwa pigwa twari. Au dunga dunga.
Wenyewe wanaita baibuda. Sawa, baibuda, lakini huyu baibuda atakula nini kama hali basmat, hali mchele wa Mbeya?
Mchele nyofu. Lazima afanye
Hivi
Kama hivi na gharama zake
mchele nyofu.
unauhesabu.
Sharif.
Hatari.
Unazijua kina
Hatari. Kila mmoja anaenda mbio.
Lakini Chillah watoto kama kina Jay Melody, kina Marioo unakutana nao na unawashauri nini?
wao wenyewe wanakutana na mimi na brother, tunapita humo humo kwako, tutapita hapo. Ngoja nikwambie kitu kuhusu Q Chief ambacho watu hawajui. Mimi napenda ukifanya kitu ambacho nakipenda mimi, because first you show me that you appreciate, and second unawaaminisha fans wako kwamba kuna kaka mwenye shughuli hizi.
Oh yeah.
Ndio maana kwenye hii ngoma mpya nilichokifanya ni kutoa maelekezo kwamba unapotaka kuingia deep kwenye basmat, basi usiangushe punje.
Ufinye. Yaani inabidi ufinye ule mchele.
Usiangushe punje, usiangushe punje mchele, usiangushe punje. Kwa hiyo mimi hiki ninachokifanya kwenye hii ngoma tutaisikiliza.
Chillah nataka nitoe nje hapo nikale.
Tutaisikiliza.
Eh?
Lakini ukija ukimsikiliza Umu Q Chief utagundua kuna Yemen, kuna Abu Dhabi, kuna Qatar, kuna Emirate, kuna Zanzibar, kuna Utanga, kuna Mombasa, kuna Pwani.
Asante. Asante. Asante.
Sawa bwana.
Hivyo Mwinyi, yani
Asante.
Na kama ulimsikiliza Dr.
Mwinyi.
Liki anakuambia hizi biti za yule nani zingeweza kupita hata Saudi Arabia. When you write your song, you have your targets.
Yeah. Ndivyo.
Kwamba huu mzigo huu, ukanda wote wa Kiarabu Arabu wenye mafuta mafuta
Mimi naua.
Naua.
huu tukiuchukua, tukiitwa, tukiweka, unajua watu wengine wanataka kuweka tu chini nani nini mabusati.
Wakati wanakula vitu vyao, piga jazz.
Oh, wanakula vitu vyao ambavyo vimehalalishwa, afu ndio unatapika sasa.
Yeah.
Watu wanakuja kutunza, wanakaa chini, hamna kurukaruka wala nini.
Hamna nini? Watu wanaweka tu.
Yani
Mashallah. Mashallah habibi.
Umenielewa bwana?
Mashallah habibi.
Sasa wewe mwenyewe ukazaji wako pale Dubai ndio utarudi Tanzania, kwa sababu nchi ya watu ya Mwarabu na ina madhara vile vile.
Bas. Amini. Ghafla tu hapo wakati huo.
Unaweza ukadhurika.
Ushawahi kufika Dubai?
Nimefanya show mbili pale Dubai, like maybe 8 to 9 years, na nilipelekwa pale na kakaangu mmoja aitwa Hassan, na nilifanya show moja nzuri sana.
Okay.
Nilikwambia kwamba I have this Arabic tone ambayo inani protect na kuni guide all the time, najua na inanisogeza karibu na mashabiki wangu, unaelewa.
yeah.
Kwa hiyo sijimegee sana bwana,
Una
Minyama
Asa haji pakuli.
deserve bwana, una deserve bwana.
unajipakulia.
sijimegee sana.
Una deserve mzee. Wewe jimegee tu.
Akianza ile kulalamika kama yuko madrasa, mashallah.
No, kiukweli kabisa ninachotaka kwenye huu wimbo, wakati naandika, nilichokuwa nataka nimpongeze Hello Name kwa kazi kubwa ambayo amefanya, kwa sababu mimi naye hatujawahi kufanya kazi.
Yeah.
Tuko mtaa mmoja, lakini nimemkwepa karibu miaka 5 au 6. Sio kwamba sikuwahi kuamini katika dream yake, lakini nilimwambia whatever we do must be special, kwa sababu ndio tunamalizana hapa.
Yeah.
Unajua eh? Kwa hiyo watu wangu wa Mombasa, Kilifi, Watamu, Likoni, Chuda, Magomeni wanaelewa kabisa hii Arabic tone ambayo tunakuja nayo, hii ni basmati, mchele punje haitaki kuanguka.
Chuda, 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 chuda. Asante.
Amini.
Umeona bwana?
Amini.
Yeah, na kitu kingine tu, wito tu kwa mdogo wangu Lava Lava, nampenda, napenda anavyoimba, najua anafuata sana nini Q Chief anafanya.
Ongea naye.
I love that.
Ongea naye.
Lakini nisikilize humu. You will get a lot. You will get a lot. Umeelewa Mbosso? Sikiliza humu. Ushabikani wako nini?
Okay, kazi inaitwa vipi?
Hii kazi bana naitwa Utotoni.
Utotoni.
Namwambia mpenzi anirudishe utotoni.
Mama, utakurudishwa na
Na hiyo tone. Na hiyo tone sasa.
Kurudisha utotoni.
utakuvishwa. Eh?
Nataka kuwa mtoto.
Eh?
Utakuogeshwa eh bana.
Alafu kazi ya Kimwinyi.
Kazi ya
Kazi ya Kimwinyi alafu mtoto kurudisha utotoni.
Hatari. Mamwinyi wanataka utoto.
Wapi?
unajua nyinyi mmewaharibu hawa watoto nyinyi.
Anakurudisha.
Watoto wa kike mmewaharibu yani.
Ah, hao wanajua wenyewe walipotoka.
Wewe usitie jaribuni.
Katoka Tanga huyo. Huyo katoka Tanga huyo. Hiyo basi tu kwamba masuruali lakini katoka Tanga huyo.
Eh.
Sasa sikiliza, humu siimbi nanung'unika, kwa hiyo twenzetu.
Haya bana, zigo hili hapa exclusive kwa mara ya kwanza kupitia.
Inshallah. For the first time Dar es Salaam, Tanzania,
Oh yeah. Oh yeah.
Aha.
Nairobi, ukanda wa pwani pwani, Abu Dhabi, Muscat, Doha.
Oh yeah. Ndio, ndio.
Washikaji zako wako hapa wewe Stockholm.
Huko huko Marekani, ushaelewa, Marekani, Muscat, Stockholm, Sweden.
Sema yule wa Stockholm yule.
Aha.
Mwambie atume hela direct.
Atumela direct.
Amini.
Chillah kaongea.
Eh bana, kama gahawa ziko karibu, kama Alkasu sio mbaya.
Hali ya hewa nayo si mbaya, si
Ah.
Hali ya hewa si haba.
haba. Au kama mvivu na mwenzio yuko pembeni wataka kuutoa uvivu basi.
Hey.
Ah, ataka kutoa uvivu.
Hii sasa ndio vitu vyako. Naam, Juma, Juma. Manager Tom.
Mwinyi.
Ndio ulivyoamua kuanza hivi sasa.
Ndo nafunguka hivyo na ghani kwanza. Na waita wale Waarabu,
Basmati.
Wacha.
walimu, masharifu.
Hatari.
Na
Tupo hapa.
Eh?
Tupo hapa East Africa.
Sharifu wakuja.
Tupo hapa.
Kwanza unawafuta, unawaandaa. Mwanamke lazima muandae sha.
Nawaleta.
Basmati hilo. Ili ndo basmati ile.
Uangushi punje.
Na
Kota zote.
kula basmati wewe Juma.